Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga na mzungumzia Fredrick Mwakalebela amethibitisha kwamba wamepokea barua kutokea CAS ikiwaelekeza kuweza kulipa fedha. Sasa ni za nini? Utamsikia mwenyewe akizungumza hapa au akithibitisha kuhusiana na hilo, lakini pia ametolewa ufafanuzi zaidi kuhusiana na jambo la Bernard Morrison na ile kesi yao, kwa maana ya kesi ya Bernard Morrison na Yanga, lakini pia baadaye aliweza kuibukia Simba, licha ya kwamba Simba anazungumzwa kwamba hawana kesi wao kwa sababu aliachiwa na kuambiwa kwamba ni mchezaji huru. Kwa hiyo ilibaki sasa kati ya Morrison pamoja na Yanga. Amethibitisha makamu mwenyekiti wa Yanga. Taarifa zaidi utaifahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa pamoja na mimi. Nikupongeze sana kuwa sehemu kubwa sana ya kuweza kuikuza familia hii ambayo imetokea kule ilipotoka na hivi sasa tuko hapa tulipo. Kwa hiyo tujipongeze pia wote kwa pamoja. Unaweza kutufuata pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina hilo la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Sawa, tulisahau kidogo kuhusiana na Bernard Morrison na mambo mengi ambayo pia yalikuwa yakiendelea hapa katikati. Ligi imechanganyia, wachezaji wamesajiliwa, kwa hiyo ilibidi tuendelee na mambo mengine kidogo na tupishe hayo mengine yaliyokuwa yakizungumzwa wakati ule yaende kwanza, na hivi sasa tumerejea sasa kwenye swala la Bernard Morrison au sakata la Bernard Morrison ambaye amesimamishwa kwa taarifa ambazo zipo kwamba haruhusiwi kuweza kuitumikia Simba kwenye mchezo wowote ule. Sasa Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Yanga, ambaye amezungumza na kuweka wazi kwamba wamepokea taarifa kutoka CAS, barua ikiwaeleza kwamba wanahitaji kuweza kulipa fedha kwa jinsi ambavyo nimemsikiliza Mwakalebela, lakini utamsikia hapa akieleza au akifafanua kwa uzuri zaidi kuhusiana na fedha hizo. Je, ni faini ambayo wamepigwa Yanga? Na ni kwa nini? Kama ni faini, sababu za wao kuweza kuandikiwa na wao au kuhusishwa kwamba wanatakiwa kulipa, kuna shida gani? Lakini pia hukumu na maamuzi na mambo mengine yote ya msingi yapoje? Fredrick Mwakalebela anazungumza kupitia hapa Voice Kitaa TV.
La pili ambalo ningependa nalo nilizungumze, kama mnakumbuka tulikuwa tuna kesi kule CAS ambako tulikuwa sisi against Morrison. Kama mnaelewa kwamba kesi hiyo iko kule. Labda nataka tu nitoe updates, yani nitoe nini ambacho kinajiri. Kwa juzi na jana tumepokea barua mbili. Ya kwanza FIFA wakitueleza kwamba kwa sababu utaratibu ni kwamba sisi tulipeleka malalamiko, Morrison akaambiwa ajibu yale malalamiko yetu. Kwa hiyo Morrison alijibu malalamiko, kwa barua tuliyoipata juzi ikawa inatueleza kwamba majibu ya Morrison hayana mashiko. Kwa hiyo tutapangiwa jaji kwa ajili ya kuweza kusikiliza kesi na baadaye kuweza kutoa maamuzi ya jambo hilo. Kwa hiyo jana tumepokea barua nyingine ambayo inaeleza kwamba jaji ameshapatikana wa kesi, kwa kesi itasikilizwa na inatakiwa kila mtu alipe hela za Kifaransa kwa maana ya franc 12,000. Kwa hiyo jumla ni 24,000. Kwa hiyo mlalamikaji na mlalamikiwa kila mtu anatakiwa alipe. Kwa sisi kama klabu ya Young Africans tunasema kwa sababu hili jambo tunaona kabisa kwamba haki yetu iko pale pale. Kwa hiyo sisi kama Young Africans kwa upande wetu tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunalipa hiyo fedha ili kesi iweze kusikilizwa na haki iweze kutendeka. Kwa nikaona kwamba kuliko watu muweze kusikia kwenye mitandao mbalimbali, basi ni vema nikaweza kuweka hili jambo liwe sawa ili muweze wananchi wa Tanzania, wadau wa mpira wakaweza kulifahamu kwamba kesi itasikilizwa na tayari jaji ameshapangwa na fedha za kulipa tayari zimeshatajwa. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi kuhakikisha kwamba pande zote mbili zinalipa hiyo fedha ili sasa kikao hicho kiweze kufanyika. Na tumepewa deadline kwamba tarehe ya mwisho ni tarehe 12 Januari, kwamba kila upande uwe tayari umeshaweza kutoa fedha hizo. Na pia bado maelezo yanaeleza kwamba iwapo pande zote mbili zitakuwa hazijalipa, basi ile kesi itatupiliwa mbali.
Na kama pande nyingine ikiona kwamba upande mmoja hujalipa, inaweza ikamlipia uto upande mwingine. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi tuko tayari kulipa kwa upande wetu ili haki yetu ya msingi iweze kusikilizwa na hatimaye haki iweze kutendeka. Asanteni na washukuruni, ilikuwa ni hayo tu ya kuweza kuzungumza.
Ni Fredrick Mwakalebela huyo makamu mwenyekiti wa Yanga. Umemsikia kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza, na nafikiri umeweza kuweza kuelewa au tumeelewana kuhusiana na hilo jambo la Bernard Morrison ambaye inaelezwa pia amepokea barua au CAS walimtumia barua Bernard Morrison. Kwa taarifa ambazo zimeweza kuweza kuchapishwa ni kwamba aliweza kupewa hiyo barua na CAS walituma shauri hilo baada ya kusikilizwa kwa kesi yake upya baada ya Yanga kuweza kumkatia rufaa wakiomba kusikilizwa upya kwa kesi hiyo ambayo imekaa vibaya baada ya mahakama hiyo kumsimamisha kuweza kucheza ama kucheza kabisa mchezo wowote ule katika mashindano yoyote. Na imetajwa kwamba hizo ndizo sababu au ndio sababu ambayo iliwafanya hata Simba kushindwa kuweza kumtumia Bernard Morrison kwenye michezo kadhaa hivi, na taarifa zinaripotiwa kwamba barua ilishakuja majuma kadhaa hivi, kama majuma mawili yaliyopita. Kwa hiyo taarifa alikuwa nayo, na ndio maana kumbe Bernard Morrison alikuwa haunganishwi, alikuwa hajumuishwi kwenye kikosi. Kwa hiyo swala lake liko hivyo na CAS tusubirie tuweze kuona, na mimi nitaendelea kuweza kufuatilia pia kuweza kukufahamisha kwamba mambo yamefikia wapi, kwa sababu kama una kumbukumbu vizuri sakata hili kipindi kile lilivyokuwa likizungumziwa tulikuwa tunaenda pamoja au tulikuwa tunaenda sawa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kila ambacho kinaendelea basi nakuja kukufahamisha hapa, na ndivyo ambavyo pia itakuwa. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa wanafamilia wengine wote ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini pia big up sana kwa Mgambo Kibeto 13, big up pia kwa Sauda 123, lakini pia big up kwa Damiki Masanyiwa, Damiki haya. Lakini pia big up sana kwa Bulaya, Bulaya ndivyo ambavyo wanafahamika, na wengine wengi zaidi ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi ili kuendelea kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Basi jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo utafikiwa nazo popote pale ambapo utakwepo. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.